Au kiroho kuna mahali natakiwa utoke, na ili utoke mahali hapo kuna mtu ambaye anatumwa kwa ajili ya kukutoa. Na ndio maana baba yetu yupo mahali hapa kwa ajili ya kututoa mahali ambapo tumefungwa, mahali ambapo tumekamatwa. Na huduma kuwa mahali hapa manake ipo kwa ajili tu si ya kukutoa ulioko mahali hapa, hata aliyoko nje inatakiwa tolewe. Na ndio maana Mungu aliiweka huduma mahali hapa ili hata majirani afunguliwe. Haleluya! Hata mwenye dini fulani afunguliwe, hata mwenye zebu fulani afunguliwe. Ndio maana iko mahali hapa ni kwa kusudi la Bwana. Inawezekana itunyima kote, akaruhusu holi la ng'ombe liwe mahali hapa, ili kuwe kuna ufungulivu ambao utokee mahali hapa, ili kuwe kuna maajabu ambayo inatakiwa tokee mahali hapa, ili kupitia mahali hapa watu wafunguliwe, kupitia mahali hapa watu wabarikiwe, kupitia mahali hapa watu wainuliwe, wasio na ndoa wapate ndoa, wasioolewa waolewe, wasiozaa wazae, wasioongezeka ongezeke. Haleluya! Kwa aliletwa kwa kusudi maalum, lengo afungue watu. Kwa Mungu ili akutoe mahali hutuma mtu, haijalishi huyo mtu yukoje, haijalishi ana umri wa kiwango gani, haijalishi maisha yake yakoje, haijalishi uchumi wake ukoje, haijalishi kuvaa kwake kukoje, haijalishi kuzaliwa kwake kukoje, haijalishi historia yake ya nyuma ikoje, haijalishi anakuleje, haijalishi analala mazingira namna gani, ila ametumwa kwa ajili yako, ila ameletwa kwa ajili yako, amekusudiwa kwa ajili yako, yupo kwa ajili ya mpango wako. Unaweza ukashangilia kwa jina la Yesu. Mwambie jirani, unaelewa. Haleluya. Kitabu cha Kutoka 3, tuanze mstari wa pili. Okay, au tuanze mstari wa kwanza. Kutoka 3:1. Asa basi huyo Musa alikuwa akichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kilikuwa kinawaka moto, nacho kijiti hakiteketei. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu ya kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Na akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, na Mungu wa Yakobo. Asema Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Muhiti na Mwamori na Mperizi na Muhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana Israeli kimenifikiria, tena nimeona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwaokoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Haleluya, haleluya. Maandiko anasema Musa wakati anachunga kundi la kondoo la mkwewe akaona maono ya kijiti kinawaka lakini hakiteketei. Akasema ngoja nigeuke niyaone haya maono. Kumbe yale maono yalikuwa ni mwito wa Musa na mtumishi. Hapa kuna maono ambayo aliyaona ambayo akawa ni mwito wa kuitwa.
Na aliitwa si kwa ajili yake, aliitwa kwa ajili ya wewe uliyeketi mahali hapa, aliitwa kwa ajili ya Dodoma, aliitwa kwa ajili ya Tanzania, aliitwa kwa ajili ya mipango yote. Kwa Biblia inasema akageuka ili ayatazame hayo maono. Kwa alipogeuka, Mungu akaona ni fursa ya kusema naye, akaanza kuongea naye kwamba hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri na nimesikia kilio chao, nami nimeshuka kuokoa. Lakini Mungu ili ashuke kuokoa huwa anatumia mtu. Kwa Mungu ili amuokoe mtu huwa anatumia mtu. Halo, halo. Kwa akasema nami nitashuka ili niwaokoe. Lakini ukiendelea 10 anasema nami ninakutuma ili ukaokoe wana Israeli toka kwenye mikono ya Farao ya Wamisri. Manake Farao alishikilia wana Israeli. Kwa kuna roho ambayo inaweza kumshikilia mtu, kuna madhabahu inaweza kumshikilia mtu, kuna nguvu inaweza kumshikilia mtu, lakini kuna mtu ambaye ametumwa kwa ajili ya kuiondoa. Kuna kifungo kinaweza kikawa kimekushikilia, lakini kuna mtu ambaye ametumwa special kwa ajili yako. Ni kweli kuomba kwako kunamfanya Mungu asikie, lakini ili Mungu ajibu huwa anatumia mtu. Ni kweli kufunga kwako kunamfanya Mungu asikie, lakini Mungu ili akufungua anatumia mtu. Haina maana kusema kuomba kwako unaweza ukajisaidia mwenyewe, lazima kuna mtu ambaye atatumwa ili akufungue. Na ndio maana Pastor Njau baba yetu yupo kwa ajili ya kukufungua, na ametumwa kwa ajili ya kufungua maisha yako, ametumwa kwa ajili ya kufungua roho yako, ametumwa kwa ajili ya kufungua hatua zako, ametumwa kwa ajili ya kufungua biashara yako, ametumwa kwa ajili ya kufungua elimu yako, ametumwa kwa ajili ya kufungua kazi yako, ametumwa kwa ajili ya kufungua neema yako, ametumwa kwa ajili ya kufungua karama na kipawa ulicho nacho. Haleluya! Wangapi mnanielewa? Mwambie jirani unaelewa. Ongea na jirani yako, mwambie unaelewa. Haleluya. Kwa wao wanamlilia Mungu, ila Mungu anaangalia ni mtume nani ili akaokoe. Wewe unamlilia Mungu, ila Mungu akatuma mtu kwamba apate kukuokoa. Tunaelewana jamani? Tunaelewana jamani? Kwa jambo lako ni kumwita Mungu. Yeye Mungu ndo anajua mtumie nani ili akufungue. Tunaelewana? Ndio maana Biblia inasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Ina maana kwa sababu usipompenda mtu hauwezi ukapata msaada kwa mtu ambaye Mungu amemtuma. Kwa ndio maana anasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Ukimpenda mtu manake hata kitumwa kwako utamwaccept, utamkubali. Ukimkubali ataleta msaada kwako, ukimkubali ataleta kufungua kwako, ukimkubali ataponya maisha yako, ukimkubali ataponya hatua zako, ukimkubali ataponya ndoa yako, ukimkubali atakupa ushauri, ukimkubali atakupa neno, ukimkubali atakuombea, ukimkubali atafunga kwa ajili yako. Sijajua kama kuna mtu ananielewa mahali hapa. Mwambie jirani unaelewa? Mwangalie, ukiona amenuna basi hataki kukombolewa huyo. Haleluya. Unajua kuna watu wengine utasikia hiki ni kifungo changu, haya ni maisha yangu, sitaki mtu anipangie, sitaki aniingilie. Haleluya, haleluya. So Mungu anamtuma Musa kwamba nenda kaokoe na mikono ya Wamisri. Kumbe kuna mikono inaweza ikakushikilia. Wengine wameshikiliwa na mikono ya baba zao, wengine wameshikiliwa na mikono ya mabosi wao, wengine wameshikiliwa na mikono ya shuleni walikosoma, wengine wameshikiliwa na mikono ya mitaa wanayotokea. Haleluya, haleluya. Kwa sema nenda kaokoa na mikono ya Wamisri. Kwa nini Wamisri walioshikilia wana Israeli? Kwa sababu walikuwa wanaleta faida, na ndio maana yote aliyefungwa analeta faida kwa yule aliyemfunga. Haleluya. Kwa kuna faida, na kama kuna faida manake si rahisi kumwachia, kwa sababu kuna kitu anapata. Ndio maana hayuko tayari kukuachia, hayuko tayari kuachia neema yako, lakini kwa sababu kuna neema ya Kristo leo ataachia kwa jina la Yesu. Nasema leo ataachia kwa jina la Yesu. Haijalishi amekushika miaka mingapi, haijalishi umefungwa miaka mingapi, neno la Bwana likitumwa unatoka, neno la Bwana likitumwa unafunguliwa, neno la Bwana likitumwa msaada unatokea, neno la Bwana likitumwa neema unaiona mahali hapo. Haleluya, Wapende wasipende, tutatoka kwa jina la Yesu. Watake wasitake, tutafunguliwa kwa jina la Yesu. Watung'ang'anie wasitung'ang'anie, tunatoka. Leo ni siku yetu ya kutoka kwa jina la Yesu. Mwambie jirani, naelewa. Haleluya. Vipi amenuna? Vipi amenuna? Nimesema kama una sema na kiti. Haleluya. Mwambie jirani upo. Mwambie unataka kutoka. Hauna ng'ang'ania. Haleluya. Haleluya. Na huwezi ukatoka pasipo kumulilia Bwana. Na ndio maana kuna mtu ukiona kuna mahali hapaendi, inatakiwa ingie kwenye magotini ukamlilie Bwana. Yeye Mungu ndo atamtuma nani wa kukusaidia. Haleluya. Kuna mtu ambaye anatumwa special kwa ajili yako. Ndio maana nasema Pastor Njau hayuko kwa bahati mbaya mahali hapa, wala hakuletwa kwa bahati mbaya mahali hapa. Kaacha vingi kwa ajili ya kazi ya Bwana, kaacha biashara kwa ajili ya kazi ya Bwana, kaacha utafutaji kwa ajili ya kazi ya Bwana, na hajaacha tu kwa ajili ya Bwana, kwa ajili hata ya wewe uliyefika mahali hapa. Lengo kuna mahali utoke, lengo kuna mahali ufunguliwe, lengo kuna mahali uondoke, lengo kuna hatua iendee. Naiona hatua mpya ukiiendea sasa. Naona viwango vipi ukiviendea sasa. Naona neema mpya ikitokea kwako. Naona uzima mpya ukitokea kwako. Naona kibali kipya kikitokea kwako. Naona heshima juu yako. Naona mafuta juu yako. Naona kuinuliwa juu yako. Naona utasi ukikuachia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naona ukikusanya fedha kwenye mikono yako. Naona ukibarikiwa kwenye biashara yako. Naona ukibarikiwa kwenye ndoa yako. Naona ukibarikiwa kwenye kazi yako. Ninaona wanaopigana na wewe wakipigwa. Ninaona wanaokuwazia mabaya wakipigwa. Ninaona wanao Haleluya. Haleluya. Naona ambao wanakuwazia vibaya, wanaokusema vibaya wakiachia, wanaosema utafika naona ukifika, wanaosema utafanikiwa naona ukifanikiwa, wanaosema utabarikiwa naona unabarikiwa, wanaosema utainuliwa naona unainuliwa. Naona maadui zako wakishangaa vile Mungu alivyokutukuza. Naona maadui zako wakishangaa vile Mungu alivyokuinua. Naona maadui zako wakishangaa. Jesus. Huya Baba sikataya. Asante Roho Mtakatifu. Haleluya. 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 Jesus. So Mungu hutuma mtu. Hutuma mtu. Hutuma mtu. Hutuma mtu. Hutuma mtu. Na uko mahali sahihi. Na uko kwa mtu sahihi. Na kuna jambo sahihi litafanyika kwako. Na kuna mpango sahihi utafanyika kwako. Kwa sababu naiona neema kubwa mahali hapa. Nayaona mafuta makubwa mahali hapa. Mahali hapa si pa kawaida kama unavyodhania. Mahali hapa si pa kawaida kama unavyodhania. Mahali hapa nayaona mafuta yakitiririka. Nayaona mafuta yakiinua ndoa za watu. Nayaona mafuta yakiinua uchumi wa watu. Naona mafuta yakiinua mabinti. Liko saita na bosheleita. Liboria kata seketeria. Liko shalaba ya sakataya. Limomosi kataya. Naziona ndoa zikipona mahali hapa. Naona zikipata ushauri likataya. Limama ya bosolemeria taya. Haidari sikulia mama. Imomosilitaya. Likusiliburia kataya. Liboselemaunda labaya tiria. Ikulia mama ulia kaita. Yeposia kataya. Lebosia baba taibosi. Ninaona mahusiano ya watu yakijengeka. Liko ya mamante libushikaya. Kuna neema ambayo iko mahali hapa. Kuna mahusiano ya watu hayatavunjika. Lebosakate. Libabosakataya. Limamosia tulia mamaya. Haideleya. Haideleisi. Haidelamonda. Limamosakateli.
Namamus. Jesus. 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 Rababosataya. Rebamosakabaya. Sante Roho Mtakatifu, lile upendalo ulifanya, lile utakalo ulifanya, lile utakalo ulifanya, liko santa labaya shakataya bosi. Naziona ndoa zikiwa imara mahali hapa, naiona mahusiano yakiwa imara, na uona ushirika ukikaa mahali hapa. Sante Roho Mtakatifu. Mungu hajamtuma bure mtumishi wake, amemtuma ili kuimarisha. Naiona kiimarisha yaliyosalia, naiona kiajenga yaliyobomoka, naiona kiafanya. Jesus, naona ushauri ukiwa mahali hapa. Sheketaya bosiataya limomosetalabaya, nauona ushauri. Sante Roho Mtakatifu, Sante Roho Mtakatifu, Sante Roho Mtakatifu, Sante Roho Mtakatifu. Jesus. Akashalaba usialabaya ikashanta siteleboyataya. Sante Roho Mtakatifu. Jesus. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako uliyoiachilia mahali hapa, mahali hapa, mahali hapa. Ni neema, ni neema ya uimara, ya kuimarisha, ya kuimarisha, ya kuimarisha, ya kuimarisha, ya kuimarisha, ya kuimarisha, ya kuimarisha. Sante Bwana, sante Bwana, sante Bwana. Kwa sababu ninachokiona, naona Jesus, naona zikiimarishwa ndoa na zeni zikiimarishwa ndoa, kunaimarika uchumi. Kuna vitu hivi naviona, yaani kuna uimarishaji wa ndoa unaenda kuimarisha na uchumi. Afu naona ushauri ukifanyika mahali hapa, watu wakishauriwa, watu wakitoka. Ndicho ambacho nilikuwa naongea hapa, wakishauriwa watu wakitoka, wengine wakishauriwa kwenye mahusiano wakipona, wengine kwenye ndoa, wengine kwenye biashara, watu wakijengwa. Ndicho ambacho nakiona mahali hapa. Ndio maana nikatoka kuongea kwingine, nikaanza kukiongea ambacho nakiona mahali hapa. So uko mahali sahihi, yaani uko mahali sahihi sana. Ni kwa sababu ya watu tunaangaliaga kwa jicho la kawaida, lakini ukiangalia kwa jicho ambalo si la kawaida, mahali hapa si pa kawaida. Mahali hapa si pa kawaida, narudia, si pa kawaida. Wala watumishi hawa si wa kawaida, si wa kawaida. Kwa sababu ninachokiona, kuna mengine hata madaktari watakuwa wanashindwa kufanya ushauri, lakini wakifika mahali hapa watu wanapona na wanashauriwa na wanatoka. Jesus, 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 Jesus. Mungu tuma mtu ili akutoe mahali. Mungu tuma mtu, haijalishi yukoje, ila Mungu tuma mtu. Haijalishi anavaje, Mungu tuma mtu. Mungu tuma mtu. Mungu tuma mtu. Mungu tuma mtu. Haleluya, haleluya. Piga makofi yako. Haleluya. Kwa wana Israeli wakamlilia Mungu, Mungu akasikia. Hakuna kitu nachomlilia Mungu, Mungu asikie. Na Mungu kwamba amesikia huwa anakusogezea mtu. Na kuna watu mmekutana watu ambao ni fursa, ni watu waliotumwa na Mungu ila mlishindwa kuwatumia. Kwa sababu unapolia Mungu huwa anatuma mtu. Na mara nyingi anaweza akatuma mtu wa kawaida sana, wa kawaida, wa Kawaida sana. So ndio maana Biblia inasema mawazo ya Mungu si mawazo ya wanadamu. Vile Mungu anavyoona si wanadamu wanavyoona. Mungu ili ainue mfalme kwenye nyumba ya Yese alituma mtu, na huyu mtu alikuwa anaitwa Samueli, na Samueli alikuwa anaangalia ukubwa na ujemedari wa mwili. Mungu akamwambia, mimi siangalii kama wanadamu wanavyoangalia, mimi siangalii, ila nimekutuma ili watu hao wapone, ili watu hao wafunguliwe. Nimekutuma ili mfalme azaliwe huko, nimekutuma, nimekutuma kwa mahali popote penye ukombozi unapotaka kutoke, accept mtu anayetumwa kwako, kubali mtu anayetumwa kwako, kubali mtu anayetumwa kwako, si mzala, si mwangalie kwa kawaida, kubali, kubali. Huwezi ukatoka mahali pasipo mtu, huwezi, huwezi. Mungu ameweka system ili alete majibu kutumia mtu, ili alete unabii kutumia mtu, ili alete baraka kutumia mtu, ili afungue mlango kutumia mtu. Tumia mtu, tumia mtu, tumia mtu. Haleluya! So uko mahali sahihi na madhabahu sahihi ambao naiona prosperity pia kwenye madhabahu hii, naona mafanikio, naona kufanikiwa, naona kufanikiwa, naona kufanikiwa, naona kufanikiwa, naona kufanikiwa, naona kufanikiwa. Hata wewe naona kufanikiwa, naona kufanikiwa, tena si kwa kiwango unachokizania, zaidi ya hicho kiwango. Kwa sababu kuna hatua inatakiwa iende, ila ni kunyenyekea kwenye mafuta yaliyotumwa kwako. Na ndio maana anayefanikiwa kupata mafuta ni yule aliyeshuka. Mafuta yapati juu, mafuta unayapata chini. Kwa sababu yanatoka juu yanashuka chini. So aliye humbleness ndo anapata mafuta. Hawa ni wazazi wetu, tusiwakadirie walivyo. Wametumwa kwa ajili yako, wametumwa kwa ajili yetu, wametumwa kwa ajili ya ndoa zetu, wametumwa kwa ajili ya biashara zetu, wametumwa kwa ajili ya watoto wetu, wametumwa kwa ajili ya maisha yetu. Kwa sababu kuna mahali tunatakiwa tutoke. Ni nani wa kukuonyesha hapo umefungwa? Ni nani wa kuambia hapo unahitaji ukombolewe? Ni nani wa kuambia hapo inatakiwa utoke, hapa inatakiwa uwe huru? Tunaelewana jamani? Tunaelewana jamani? Tunaelewana jamani? So mstari wa 10 na urudia, nasema hivi: haya basi, nimekutuma sasa kwa Farao. Inawezekana lenki ya kuongea na Farao wewe hujaifikia. Kwa kuna lenki ya kumsemesha Farao, kuna renki ya kifalme ya kumsemesha mfalme. Ndio akasema nimekutuma kwa Farao. Hakuambia wana Israeli, alimwambia Misri, kwa sababu alielewa ili watoke wana Israeli kuna mtu amemshikilia, na nani wa kumsemesha ni Musa. Nani wa kusemesha miungu iliyokukamata? Nani wa kusemesha madhabahu iliyokukamata? Nani wa kusemesha anga iliyokukamata? Lazima kuna mtu aliyefikia kwenye lenki, na tuna wazazi wetu waliofikia kwenye lenki, wakaaminiwa na mbingu, wakapakwa na mbingu, Mungu akaachilia mafuta ili wasemeshe hizo lenki za kina Farao. Kwa sababu nami nimekutuma kwa Farao, kwa Farao, kuso ili niwatoe mahali, lazima nimtume mtu atakayemsemesha huyo mfalme. Kwa Kuna mfalme ambaye anakamata watu kwenye ulimwengu wa roho, na ndio maana unajitahidi kusonga mbele uendi, unajitahidi kupambana uendi, kwa sababu kuna mtu anakupua, kuna mtu anakurudisha nyuma. Unafanya kazi, kuna mtu anakurudisha nyuma. Unapambana, kuna mtu anakurudisha nyuma. So lazima uaccept aliyetumwa kwako, mwambie peke yangu sitaweza, nahitaji hata msaada wako hapa, nahitaji hata maombi yako, nahitaji hata tamko lako, nahitaji hata neno moja ukisema tatoka. Halo, tunaelewana? Luka 5 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inaelezea kwa habari ya Simon alipokuwa anavua samaki. Alivua samaki usiku kucha hakupata chochote. Mwisho wa siku akakata tamaa. Akawa anasikiliza injili ya Yesu ila amekata tamaa. Na Yesu alitumwa kwa ajili tu ya Simon na ndugu zake na marafiki zake. Kwa injili yote ile ilikuwa inamtafuta mtu mmoja anaitwa Simon. Haleluya. Haleluya. Sasa na ibada, inawezekana ibada hii imemkusudia mtu mmoja tu ili atoke mahali, ili afunguliwe mahali, ili apone mahali, ili apone kwenye kazi yake. Inawezekana ana kazi ili na vita, ana kazi ila mshahara akipata matatizo yanakuja, anahitaji atoke kwenye hicho kifungo. So neno linaweza likaja kwa mtu mmoja. Kwa Yesu anahubiri injili, lakini mwisho wa siku anamuona Simoni. Alipomwona Simoni akamwambia toka paka kilindini, kashusha kavue samaki. Kwa sababu aliona amekata tamaa. Lakini Simoni akamwambia nimefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, sijapata chochote, ila kwa sababu kuna neno linatoka kwenye madhabahu nitashusha. Kwa sababu najua neno la Mungu ni halisia, neno la Mungu ni amina na kweli. Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Mungu huwa analiheshimu neno lake kuliko chochote. Kwa kama neno lake limekuja, maana yake amelituma. Na Biblia inasema Mungu yeye ni neno. It means kama Mungu ni neno, maana yake anajituma mwenyewe. Akijituma mwenyewe, maana yake anafanya mwenyewe, anatenda mwenyewe, anainua mwenyewe, anauisha mwenyewe, analeta samaki mwenyewe, analeta wateja mwenyewe, analeta neema mwenyewe, analeta kibali mwenyewe. Na Mungu akihusika, hata mwanadamu angepinga haiwezekani. Mungu akihusika, hata wachawi angefanyaje haiwezekaniki. Mungu akihusika, hata pambane kwenye kazi yako hawataweza. Kwa sababu ni Mungu mwenyewe amehusika, si mwanadamu. Sio kama unanielewa? Kwa maana nyingine alijituma mwenyewe akaamuru samaki toka kwenye kilindi watokee. Kwa sababu Mungu akijituma, hata kitu kingejificha kitaonekanika, hata kitu kingefunikwa kitaonekanika, hata kingekufa kitainuka, hata kingelala kitasimama. Sio kama tunaelewana jamaa? Akasema kwa neno lako nitashusha, kwa neno lako nitafanya, kwa neno lako nitatii, kwa neno lako nitaenda, kwa neno lako, kwa neno lako. Na ndio maana wengi tungekuwa tunatoka, tungekuwa tuko makini kwenye neno ambalo linatolewa madhabahuni. Haleluya, haleluya. Kwa sababu hakuna neno ambalo linatoka madhabahuni ni bure. Kila neno limebeba package ya mtu, limebeba unabii wa mtu, limebeba uzima wa mtu, limebeba afya ya mtu. Halijaja kwa bahati mbaya. Na wewe kukaa hapo jaja kwa bahati mbaya. Mimi naongea nasema umeacha makanisa mangapi ukaja mahali hapa? Mengine na malumalu, mengine na kamera kabisa.
Haleluya! Hujaja kwa bahati mbaya. Mengine ni makubwa, yana ufahari wa namna yote, yana watumishi wa namna yote. Why uko hapa? Maanake kuna neema yako iko mahali hapa, kuna kuinuka kunategemea mahali hapa. Mwambie jirani yako usidharau mahali hapa. Mwambie hapa ndo unapotoka, hapa ndo palipobeba mafanikio yako. Haleluya, haleluya. So akasema kwa neno lako, kwa kuna mtu alitumwa ili alete neno. Kwa sababu kuna mtu unaweza ukamtoa kwa neno, si kila mtu unaweza ukamtoa kwa kumwekea mkono. Mwingine unamtoa tu kwa neno, ukitamka neno linamfungua, ukitamka neno linamweka huru. Ndio maana Biblia inasema kitabu cha Yohana 8:31, tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itaweka huru. Kama ukiliamini tu neno linakuweka huru, ukilipokea tu neno linakuweka huru. Kuna watu wanafunguliwa kwa neno tu, wakiliamini neno wakalitendea kazi wanatoka. Na leo ninaona ukitoka mahali hapa, ninaona ukitoka mahali hapa. Haleluya! Ukitoka popote ulipofunguliwa, naziona madhabahu zikikuachilia ukiwa huru kwa jina la Yesu, ukifunguliwa kwa jina la Yesu, ukibarikiwa kwa jina la Yesu, ukiinuliwa kwa jina la Yesu. Haleluya! Neno lina nguvu ya kusemesha hata madhabahu ikakuachia. Ndio maana Biblia inasema Musa akaambia, nenda kausemeshe mwamba, kausemeshe, kausemeshe. Alipousemesha ulitoa maji, ulitoa maji, ulitoa maji, ulitoa maji, ulitoa maji, ulitoa maji. Kuna watu wanaenda kutoa maji, wanaenda kutoa bubujiko, mafanikio, baraka, uzima. Halo, tumeelewana jamani? Kausemeshe, kausemeshe. Na ndio maana Biblia inasema akamtuma kwa Farao kamsemeshe, na Musa ndo alienda kumsemesha Farao, kwambia Farao, nimetumwa na Mungu ya kwamba hao watu natakiwa waachie, imetosha umewatumikisha. Na hiyo neema iliyoko kwa wazazi wetu ya kusemesha madhabahu kwamba imetosha kumtumikisha huyu, imetosha kumtumikisha Mariamu, imetosha kumtumikisha Glory, imetosha kumtumikisha Pendo, imetosha kumtumikisha Petro, imetosha kumtumikisha. Nimetumwa ili nikusemeshe, upende usipende, mwachie, kwa sababu Mungu yupo aliyemuumba, wewe kumfanya, yupo aliyemleta, si wewe.
Amen.
Sio kama tunaelewana, si wewe. Ni kweli inawezekana alizaliwa kimwili, lakini hakuanzia kimwili, huyu alianzia rohoni. Kuna